NAWASHITAKI Yanga wamemdhalilisha tajiri. Ni maneno ya Mandala Simba, ambapo shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba Sport Club Mandala almaarufu Mandala Simba ametangaza kuwashtaki Yanga kwa kumdhalilisha tajiri yao kupitia katuni, ambapo kwa mujibu wa Mandala anadai kwamba kile ambacho amekifanya klabu ya Yanga wakati wa utambulisho wa Mohamed Hussein Zimbwe Junior basi ni udhalilishaji kwa tajiri namba moja hapa Tanzania na hata Afrika Mashariki. Kibonzo hicho ambacho kilionekana kikizua gumzo zaidi baada ya kutambulishwa Mohamed Hussein, basi Mandala Simba anadai kwamba yeye kitu ambacho atakifanya basi, kwa kuwa anamtafuta kwanza, anamtafuta Peter Kibatala ambaye ni wakili wa chama kimoja cha upinzani hapa Tanzania, kwa kudai kwamba anamtafuta huyo wakala ili huyo wakili ili aweze kumsaidia namna atakavyofungua hiyo kesi ya kuwashtaki Yanga kwa kumdhalilisha tajiri, na ameshaongea naye Peter Kibatala kama wakili wake ili aweze kusimamia hiyo kesi, kwa kuwa haiwezekani klabu ya Yanga iweze kumdhalilisha tajiri namba moja hapa Tanzania. Hivyo anaimani kesi hiyo atashinda. Kwa mujibu wa kesi hiyo basi itawakabili klabu ya Yanga kutokana na kibonzo ambacho kiliweza kuonekana wakati wa utambulisho wa Mohamed Hussein almaarufu kama Zimbwe Junior. Wakati kabla ya utambulisho huo kilionekana kibonzo ambacho chenye mfananio wa tajiri namba moja hapa Tanzania Mo Dewji, huku akiwa anagonga mlango chumbani kwake na kuonesha kabisa kwamba haonekani captain na kuuliza captain yuko wapi, katika kibonzo hicho ambacho kilizua gumzo kwa kudai kwamba wamemdhalilisha tajiri. Basi Mandala yeye ameweza kuzungumza kwa kudai kwamba tayari ameshamtafuta wakili wake ambaye ni Peter Kibatala kwa ajili ya kumsaidia kusimamia hiyo kesi ambayo atawafungulia mbele ya klabu ya Yanga. Hivi Yanga kama Mandala na Peter Kibatala wataweza kuwashtaki Yanga, basi wajiandae kukutana mahakamani.